Habari, naitwa Nasor Salum, ni ripota wa Icon TV kutokea Mwanza, Tanzania. Ili kuwa mwanafamilia yetu, kazi yako ni kusubscribe katika kitufe kilichokuwa hapo chini chenye alama nyekundu ili kupata up to date zote kali kutokea pande zote za dunia.
Kuna wengine wameleta wagombea. Kuna chama kimeleta mgombea ambaye kwa macho yangu nimemuona yeye alikuwa mbeba konyagi wa mwenyekiti wake. Tukiwa Uhuru Platform Bukoba, tuko wenye viti wanne. Huyo kijana alikuwa mwandishi wa habari wakati huo, hayumo ndani ya chama, alikuwa ni kijana wa mwenyekiti wa chama kilichompa utaratibu wa kugombea jimbo la Kinondoni. Kazi yake, wananchi wa Kinondoni mumuelewe huyu kijana, kazi yake ilikuwa mbeba konyagi wa mwenyekiti wake. Leo Kinondoni mnaletewa eti mumchague awe mbunge. Tuko Uhuru Platform Bukoba, kijana huyu analeta glasi, mimi nikidhani anamletea glasi ya maji. Mwenyekiti mwingine kanieleza wakati huyu bwana anazungumza, kanionesha ananinusisha glasi ya maji iliyoletwa na mgombea huyu mlioletewa mumchague awe mbunge, mbeba konyagi wa mwenyekiti wa chama chake. Siasa gani hizi? Dharau gani? Chama hicho kina watu wamejitokeza kutaka kugombea, wamewekwa kando, kaletwa mbeba konyagi wa mwenyekiti wa chama hicho. Kwa hiyo hamna mgombea ambaye anafikia uwezo wa Rajab Salum, kipenzi cha wananchi wa Kinondoni. Mgombea mstaarabu, mgombea anayeheshimu kila mtu. Mimi namuelewa Sheikh Rajab, namuelewa. Ni mtu mwenye mapenzi ya kweli ya watu wa Kinondoni, ni mwadilifu, ni mtu mwenye msimamo, ni mtu mwenye kuheshimu mtu, kila mtu anamheshimu. Mheshimiwa Rajab Salum huyu anaweza akaenda kutuwakilisha, na kwa kweli ndiye mbunge anayewafaa wananchi wa Kinondoni. Lakini uchaguzi huu ni muhimu kwa sababu tunahitaji kumpelekea salamu Rais Magufuli, kuipelekea salamu serikali. Hali ya maisha inazidi kuwa ngumu. Huu usemi wa siku hizi kwamba vyuma vimekaza sio mzaha, vyuma vimekaza kweli. Watu wako hoi bin tabani, maisha magumu, hakuna mzunguko wa fedha. Leo nyie wenyewe mashahidi, kina mama, unapika sinia la vitumbua, unauza vitumbua, vijana wanapita, mate yanawatoka, hela hawana ya kununua vitumbua. Unaweza ukashinda na sinia la vitumbua tokea asubuhi mpaka jioni, unarudi zaidi ya nusu, vitumbua havijatoka. Mnavitafuna na watoto, mwisho kamtaji kote kakupikia vitumbua kanamalizika. Watu hali ni mbaya, na sisi tunautazama takwimu, mzunguko wa fedha kweli umepungua.
Ongezeko la fedha ndani ya uchumi limepungua. Ukitazama fedha taslimu zinazozunguka ndani ya uchumi, nilikuwa natazama takwimu kati ya Juni 2016 na Oktoba 2017, mzunguko wa fedha umepungua kwa zaidi ya shilingi bilioni 200. Hali ya maisha imekuwa ngumu. Sekta binafsi, mikopo inayokwenda kwenye sekta binafsi imepungua. Madeni ya mabenki ambayo hayalipiki yameongezeka. Serikali yenyewe inachangia kwa sababu inachelewa kuwalipa wale ambao wametoa huduma, wametoa bidhaa, wameuzia bidhaa serikalini. Matokeo yake watu waliouza bidhaa serikalini wanashindwa kuwalipa wafanyakazi, wanashindwa kuwalipa wateja wao. Mzunguko wa fedha umepungua. Vile vile mazingira ya kufanya biashara Tanzania ni mabovu. Wanalalamika wafanyabiashara wa ndani na wa nje. Hata mfanyabiashara mkubwa mwenye kampuni ya kutengeneza saruji Dangote amelalamika mazingira ya kufanya biashara Tanzania ni magumu. Tuna bahati kubwa, tuna madini mengi, lakini uwekezaji kwenye kuyachimba madini unachelewa. Pana madini ya nickel magharibi ya Tanzania, eneo linaitwa Kabanga. Mpaka leo mradi huo haujaanza kutekelezwa. Na kwenye madini haya ndiko ambako kuna madini mengine yanaitwa cobalt. Kwenye kila simu ulionayo, betri ya simu ya mkononi ulionayo ina madini ya cobalt. Na simu zinazidi kuongezeka, na sio tu simu ambazo zinatumia betri. Hivi sasa kuna betri ambazo zinahitajika kwenye umeme wa sola, nazo zinatumia madini haya ya cobalt. Madini haya yanategemewa bei yake itazidi kuongezeka, lakini mradi wa kuchimba madini ya nickel na cobalt Kabanga mpaka hivi leo haujaanza.
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.